Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kuna kitu ambacho kwamba huwa mara nyingi tunapenda watu wakifahamu ya kwamba da'wa yetu sisi hatulinganii katika madhhab muayyan, kwamba tunawavutia watu labda washike dhehebu fulani, tunawavutia watu labda washike fikra fulani, washike itikadi fulani. La, sisi da'wa yetu ni pana zaidi ya madhehebu, yani da'wa yetu ni pana zaidi. Nahnu nad'u ila al-islami sahih, sisi tunawalingania watu katika Uislamu ambao kwamba ni sahihi, Uislamu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliotaka tuufuate na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliotaka tuushike. Lakini mtu kuifungamanisha da'wa yetu na madhhabu fulani muayyan, inakuwa unaikosea heshima, unakuwa hauipi hadhi yake, kwa sababu hadhi ya da'wa yetu ni pana zaidi. Da'wa yetu si ni pana kuliko madhehebu yoyote yale. Tunayolingania sisi ni mapana zaidi, maslahi yake ni mapana zaidi kuliko madhehebu yoyote ile. Nafikiri tufahamike hivyo. Idhan, baadhi ya maneno mara nyingi huwa yanakuja kwa sababu ya propaganda, na mambo haya Uislamu umetutahadharisha nayo. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Uislamu umetutaka kila madai ambayo kwamba tunakuwa tunaeletewa tuyachunguze. Lakini asif, kwa masikitiko makubwa, Waislamu sasa hivi tumekuwa tuko mbali sana na mafundisho ya Al-Qur'anul Karim. Tumekuwa ni watu mstari wa mbele sana kuokota propaganda na kuzieneza. Na hii ni mbinu ambayo kwamba baadhi ya watu sana sana wanaitumia. Huyu amenunuliwa bwana, huyu kadha, huyu kadha. Hayo unayozungumzia na una ushahidi nayo, lakini uhalisia unajiweka wazi. Walaisa alkhabaru kalmuayana, mambo ya kuambiwa si kama yale ambayo kwamba unayo yaona. Idhan, mara nyingi tunataka Waislamu watuelewe namna hii. Sisi hatulinganii madhhabu fulani, la. Mimi ni Ahlu Sunnah wal Jamaa. Nadharia yangu ya kifikra inatokana na madhhabi ya Ahlu Sunnah wal Jamaa, lakini sijaifunga akili yangu kustafidi na madhhabu nyingine isiyokuwa Ahlu Sunnah wal Jamaa. Siko namna hiyo. Yaani akili yangu haipo katika chupa. Akili yangu ni pana zaidi ya madhehebu. Kwa maana mimi ni Ahlu Sunna kiasili. Napotaka kufikiri kitu fulani, napotaka kueleza kitu fulani, nitakieleza kulingana na misingi niliyoipata kutoka katika madarasa yangu. Lakini hapo hapo napata faida pia, nastafidi na mambo au taaluma zinazofungamana hilo jambo kutoka katika madarasa nyingine. Madarasa hiyo nyingine, iwe ni madarasa ya Kiibadhi, madarasa ya Mu'tazila, iwe ni madarasa ya Imamia, iwe ni madarasa ya Zaidia, iwe ni madarasa nyingine katika madaris ambazo kwamba almadarisul Islamia ambayo kwamba ni muhtarama, tunastafidi nazo. Idhan haimaanishi leo naponukulu mathalan faida fulani kutoka katika madhhabu nyingine kwamba sasa hivi nimeshakuwa mtu wa madhhabu hiyo, kesho nikinukulu faida hii kutoka katika madhhabu nyingine nishakuwa mtu wa madhhabu hiyo. Hiyo akili hiyo umeipata wapi? Kwa sababu sisi sote tunajua kwamba hizi madrasa hazimaanishi, au hizi madhahib hizi madhahib sisi tunasema ni vyuo tu, lakini haimaanishi mtu ukiwa madhhabu fulani ni hasimu wa madhhabu fulani. Yaani kama vyama vya siasa au kama mipira, kama timu za mpira, kwamba ukiwa katika timu fulani, ukiwa Simba, basi wewe watu wa Yanga ni mahasimu zako. Vyovyote vile huwezi kuwasifia, hata kama wakifanya vizuri au hata kama kuna idea nzuri kule, huwezi kuiga kwa sababu iko katika timu ile, na yule wa timu ile hawezi kuiga kitu cha huko hata kama ni kitu kizuri. Hizi madhehebu haziko hivyo ikhwani, lakini kwa ujinga wa baadhi ya watu Wamezifanya hizi madhehebu kana kwamba ni vyama vya kisiasa au kana kwamba ni timu za mpira. Mambo hayaendi hivyo. Hakuna nadharia katika Uislamu kwamba illam takun ma'i fa anta dhiddi, usipokuwa pamoja na mimi wewe uko dhidi yangu. La, madhehebu hizo haziko hivyo. Na hata ukisoma maimamu pia walivyokuwa wakiishi na watu wa madhehebu nyingine hawakuwa wanaishi hivyo. Utakuta mtu wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa anaenda kusoma kwa Shia, mtu wa madhehebu ya Shia anasoma kwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, wa hakadha wa hakadha. Hakukuwa na ubaguzi huu wa kifikra, lakini kwa sababu ya watu kukaa mbali na turathi na urithi wao wa kielimu na urithi wao wa kimaarifa, ndipo watu wanapokuja kubambikiziwa mambo ambayo kwamba hayana vichwa wala miguu, kwamba ukiwa madhehebu fulani basi usitafiji chochote cha madhehebu fulani, ukiwa madhehebu hii usichukue chochote cha madhehebu hii, wa ila ukichukua kitu cha madhehebu hii au wa ila ukisifia madhehebu hii tayari tutakunasibisha na madhehebu hiyo, tayari tutakutuhumu na hivi. La, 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 la. Haya mambo katika Uislamu hayapo. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi.